Bwana, mambo vipi mtazamaji wa EMTV? Naitwa Alex Alison 6 number kutokea EMTV. Bwana, leo niko kitaa, afu niko kitaa, natamani moja kati ya nyinyi mtu support katika hili ambalo tunalolifanya. Bwana, leo niko kwenye mitaa fulani ya washikaji, afu leo nimekutana na Machinga. Ngoja kwanza tumsikize kwanza leo Machinga atawaza nini katika haya maisha. Kama nilivyokuambia, maisha usikate tamaa. Kuna moja afu kuna mbili. Bwana, mambo ni aje?
Fresh.
Harakati.
Nzuri tu.
Bwana, wewe ni machinga na kuona una vitu mengi sana. Hichi kitu kimekaaje kwanza mpaka una vitu na utembee tembee ovyo? Kwa nini?
Hapo kabisa. Tunajua maisha ni kubangaiza tu.
Ina maana tuseme unabangaiza.
Niko nabangaiza kidogo kidogo ili naangalie kama nitapata ya jioni tu.
Na hivi una uhakika kwa siku unaweza ukawa kama shilingi ngapi hivi?
Hivi kwa siku kama nikipata napata kama 50,000 au 30 hivi.
Hebu tuzungumzie kwanza mtaji. Hivi mtaji alikupa nani huo?
Mtaji ni kama dada yangu hivi. Dada yangu ndo alinipa mtaji, alafu nikaanza kutumikisha hivi vitu.
Na alikupa kama mtaji wa shilingi ngapi?
Alinipa mtaji wa 100,000 tu.
Sasa katika mtaji wa 100,000, maana hela yote uliingiza kwenye biashara.
Niliingiza kwenye biashara tu.
Kuna ile namna sasa unatembea. Kuna ile hela ambayo tuseme kwamba inakaaga pembeni kwa sababu ya kurudishana change, na unasema umepewa 100,000. Sasa change barabarani ilikuwa ikusumbui?
Chenji tunatafuta. Mtu akija kununua kitu akileta 10,000 na namwachia tu, afu namuagiza ti kama kesho nitarudi kuchukua hiyo hela ukipata chenji. Ndio kuwa inakuwaje hivyo.
Una muda gani kwenye hii kazi?
Kama miezi miwili hivi.
Miezi miwili. Aya, unakuwa na uhakika gani sasa wa kusema kwamba umemwachia mtu hela alafu una uhakika kama wa kuikuta ile pesa iko pale? Unakuwa na uhakika gani?
Pia sijui kama ni Mungu tu ndo akisema vyake ndo ataongea. Kama mimi nikienda nikimwachia tu, sijui kama atanipa, sijui kama hatunipa. Ndo hivyo. Mimi namwamini tu hivyo hivyo.
Sawa. Wewe ni mmoja kati ya wamachinga. Na unajua bana, hizi kazi zinakuwa zile kazi za kubahatisha. Na kuna namna fulani naonaga mara nyingi wamachinga unaweza ukaenda mahali alafu ukamwachia mtu kama ulivyosema, unaweza ukamwachia mtu nani kitu chako. Tuseme sasa ukirudi ukimkuta hayupo, hatua gani ambayo unawaga unachukua?
Nikirudi nikienda kumwangalia tu, nikiangalia sipomkuta narudi tu. Alafu narudi siku nyingine. Siku nyingine nakuja kama nimemkuta namwambia wa mteja nimekuja nilikuwa nimefuata ile hela. Kama amesema sina hela akaniambia siku nirudie kuchukua hela, mimi namwamini hivyo hivyo. Sasa hiyo siku mimi narudi namwambia afu ananipa.
Haya, tuchukue mfano. Naweza nikachukua kitu kama hii nywa. Hii nywa ni shilingi ngapi?
Hiyo yote kama ni 8,000 hivi.
8,000. Haya, tuchukue hii nywa ya 8,000. Haya. Alafu nimekuambia kwamba unidai. Si ndio hivyo? Sasa katika harakati ya kunidai umeenda, umenikosa. Sawa, umerudi tena unakuja kukuta shilingi ngapi? 2,000. Alafu nakwambia niachie na kobe. Utakubali?
Hapo kukubali tena hamna, kwa sababu unalipa afu nakupa kingine, nakupa mdeni mwingine. Afu nalipa kile cha mdeni afu nakurudisha nakupa kingine. Nakuwaje? Inakuwa hivyo hivyo.
Si ndio hivyo nasema sasa, ikitegemea kwamba kitu kama wiki hivi hujalipwa. Alafu katikati ya wiki hapa unatafuta wiki nyingine unakuja kuambia bana hela yako ipo, lakini ipo shilingi 3,000 na unadai 8,000. Ila hii hela nilikuwa na shida ya kununua kobe. Kuna namna unaweza ukamwachia kobe.
Namna, lakini namwachia tu, hakuna shida.
Sasa vipi kuhusu deni lako?
Ile utaenda unapunguza kidogo kidogo tu. Unapunguza kidogo kidogo ili umalize ile hela yote. Nakuwa hivyo hivyo kabisa.
Sasa ugumu gani ambao mnakutana nao kwenye kazi? Maana mnatembea sana. Tuseme mnatembea sana, yani tukizungumzia hapa kuna namna mnaweza kutembea hata vijiji vya kutosha. Sasa changamoto ambayo mnakutana nayo njiani.
Ni nyingi tu. Changamoto ni nyingi.
Kwa mfano?
Kwa mfano hivi unaweza ukaenda afu ukasikia eti uko vizuri kabisa. Afu na ukienda unaona tunazunguka pengine sijui kama hapa tuko zone ya 6 hivi. So unaona kama nimezunguka hivi vilaje kama si niko naelekea zone ya 7 hivi. Naenda paka zone ya 4 afu nashuka zone ya 3 hivi. Afu ndo namalizia hapa kabisa kwa sababu nachoka sana kuzunguka. Afu naangalia muda ninaofikia afu niende nyumbani kupumzika tu.
Kwa hiyo sasa una uhakika ukimaliza hivyo vijiji unakuwa na shilingi ngapi?
Hivi kabisa kwa sasa hii niko na 20,000 tu. Sijui kama nitaeneza kama 30 hivi, lakini ndo Mungu anajua hapo kabisa. Ukiwa na bahati yako leo, kama leo unauza, kama bahati yako imekuja kwako unauza, kama bahati isingekuja unachukua hivyo hivyo kabisa.
Ushawahi kuuza kitu kibovu? Yaani umeuza, tu imagine kwamba umeuza taa mbovu. Alafu umeuza taa na umeondoka. Siku nyingine ukipita pale ulikouza ile taa, mteja akakwambia bwana, ile taa ulioniuzia ni mbovu. Wewe unachukua hatua gani?
Hapa namwambia kwa sababu na sisi vinakuja hivyo hivyo. Na sisi tunavileta hivyo hivyo, hatupimage sisi, vinakuja kwenye maboksi. Hatupimage sisi, tunatoa afu tunazungusha tu. Sisi hatupimagi, namwambia hivyo hivyo na yeye ananisikiliza tu.
Haya, hivi viko kwenye boksi.
Hizi hivi vyote vimetoka kwenye box kabisa.
Nauliza sasa viko kwenye boksi.
Box ipo nyumbani, naziachia nyumbani kabisa.
Hizi kwa sawa. Mtu atajuaje kama hii taa ni mpya?
Na namuonyesha tu, anaona kama ingali mpya hiyo, ingali mpya hiyo.
Kwa hiyo ikiwa mpya unyama.
Kabisa.
Sasa ndio hivyo tuseme sasa, wewe umesema vyote viko kwenye boksi. Umeuza taa moja imekataa kunini? Kuwaka. Zikiwa ziko hapo, utamwambia ni mpya.
Kwa sababu natembeana na ngazi ziko kwenye box. Nampa ile ingali kwenye box, ndio nampa. Kama hiyo imekataa nampatia nyingine kwenye begi.
Kwenye bei. Ina maana inakuwa ni kama biashara ya kubahatisha.
Ndio hivyo.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekwenda kuenjoy ni story ya bwana mkubwa hapa ambaye ni machinga. Kama nilivyokuambia, ukifeli, yani usipopata usiseme kwamba umefeli sana. Kuna maisha baada ya hapo. Mimi naitwa Alex Alvin 6 number. Leo tulikuwa na kijana wetu hapa, tuko tunamsikiliza katika story yake 1 2 3. Kama unajifunza chochote, msikilize vya kutosha. Bana, mimi kwambia tu usahau kusubscribe na kucomment na kulike ili uzidi kupata uenjoy, tuseme uenjoy kwenye EMTV. Behind camera kwa Baisa Mtumbadi, tunazidi kuwakilisha ili dude. Niko na kijana wangu hapa. Au unasemaje?
Fresh tu.
Haya, nakubali.
Sasa.
Ubarikiwe.